Nitazungumza ilivyo. Kwa hiyo sasa tuna kamati mbili, tuna kamati ya uchaguzi na kamati ya rufaa ya uchaguzi. Kamati yetu ya uchaguzi ina watu watatu. Taratibu zinataka kwamba angalau wawili, mwenyekiti lazima awe na taaluma ya sheria na makamu wake,
Hakika, ningependa kujua zaidi juu yako.
na mwingine ambaye watatu si lazima awe mwanasheria, lakini lazima awe na uelewa wa masuala ya michezo. Bahati nzuri nitawataja hapa. Mwenyekiti wa kamati hiyo ni wakili Ibrahim Mkwawa. Sasa nikishasema wakili, maana yake taaluma ya sheria ipo tayari. Makamu wake ni Bwana Malangwe Ali Mchungahela, na alafu mjumbe mwingine ni Bwana Abdurrahman Hamis Ramadhani, huyu anatokea Zanzibar, ni mkurugenzi kile cheo nilikuwa
Ni wanasema ni alikuwa ni kamishna mstaafu wa uhamiaji.
kamishna mstaafu wa masuala ya uhamiaji, lakini pia amekuwa kwenye michezo. Kwa wale wanaojua masuala ya BAMATA na nini, amekuwa akishughulika huko kwa muda mrefu. Taratibu ambayo imepita kwenye mkutano ambayo ASC walileta ni kwamba masuala ya yanaitwa nini, sitaki kutumia neno karani, lakini yale masuala ya kuratibu nini yatashughulikiwa na katibu mkuu wa kamati ya Olympic Tanzania. Huku kote ndio atakuwa katibu wa hizi kamati, okay, kwa sababu fomu zitachukuliwa hapa na nini. Na msisahau kwamba katika katiba yetu mpya katibu ni mwajiriwa, kwa hiyo hana upande, ndio maana wao wakataka iwe hivyo. Kwa hiyo sijui nirudie kwa wale ambao hawakuweza kupata. Mwenyekiti wakili Ibrahim Mkwawa, makamu wake wakili Malangwe Ali Mchungahela, na mjumbe mwingine ni kamishna mstaafu wa uhamiaji kutoka Zanzibar Abdurrahman Hamis Ramadhani. Kule Zanzibar ni maarufu sana huyu kwa jina la Karume, lakini jina lake halisi ndio ile Abdurrahman Hamisi Ramadhani. Kamati yetu ya rufaa, na ataeleza yeye itakapofika rufaa hiyo inakuwaje, utaratibu umebadilika kidogo, lakini nitakuja kueleza. Mwenyekiti ni wakili Richard Sinamtwa, ndio atakuwa mwenyekiti, wakili huyu. Mjumbe mwingine ni Bi Georgina Mulebia, yeye ni wakili lakini mstaafu na mwanamichezo wa zamani. Sijui kama rekodi yake kwa wanawake ya kuruka viunzi ilishavunjwa au vipi, sina uhakika, lakini huyu alikuwa mwanariadha akiwa katika mchezo wa kuruka viunzi. Mjumbe mwingine ni Bwana Jamal Adi kutoka Zanzibar. Na katika mmoja wapo anatakiwa awe anajua masuala ya Olympic kindakindaki, Bwana Jamali Adi. Kwa hiyo kuna wajumbe watatu watatu. Kuna ambaye amemiss jina, maana ni muhimu na ni vizuri tuyapate vizuri, tunaomba na yaandikwe vizuri. Naomba nirudie, kwenye rufaa kuna Bwana Richard Sinamtwa, huyu wakili na ndio atakuwa mwenyekiti wa kamati ya rufaa ya uchaguzi, na mjumbe mwingine anaitwa Georgina Mulebia. Sasa hii Georgina hii wengine wanaweza kuiandika J O, naomba ni spell, maana majina ya watu na hawa wanasheria hawa ni Georgina. Ukitaka kutamka Kiswahili utasema Georgina, Georgina Mulebia Adi, Adi A D I Jamal. Kwa hiyo hawa Watakaofanikisha katika ngazi zote, ngazi ya awali na ngazi inayofuata, na hatimaye kusimamia uchaguzi wa kamati ya Olympic Tanzania utakapokuja.
Habari zenu ndugu wanahabari na wanamichezo. Kama alivyosema katibu na makamu, mimi ndio mwenyekiti wa kamati ya uchaguzi. Nafikiri mnanifahamu, tumeshakutana sio chini ya mara mbili katika eneo hili. Jukumu langu kubwa kwa siku ya leo ni kutangaza uchaguzi. Hii ni kwa mujibu wa article ya 10 ya Electoral Code ya kamati ya Olimpiki. Kwa mujibu wa kanuni hiyo ya 10, ninatangaza rasmi kwamba uchaguzi wa viongozi wa kamati ya Olimpiki Tanzania utafanyika tarehe 12 mwezi wa 4 mwaka 2026. Kwa mujibu wa kifungu hiki cha 10 kinanitaka kutangaza uchaguzi siku 30 kabla ya tarehe ya uchaguzi. Kwa hiyo leo tarehe 9 natangaza rasmi uchaguzi utafanyika tarehe 14. Baada ya kutangaza tarehe ya uchaguzi
14,
tarehe 12 mwezi wa 4. Sasa baada ya kutangaza tarehe ya uchaguzi, ningependa kutoa mtiririko mzima wa shughuli za uchaguzi mpaka tarehe yenyewe ya uchaguzi utakapofanyika zitakavyokuwa. Tarehe 14 mwezi wa 3 tutatoa fomu za uchaguzi. Fomu zitatolewa katika ofisi hii kuanzia saa 2 mpaka saa 10 jioni. Tarehe 28 mwezi wa 3 2026 itakuwa ni siku ya kurejesha fomu. Naomba nirudi nyuma tena hapo kidogo. Kuchukua fomu pia zitachukuliwa katika ofisi za TOC Zanzibar, ni ambazo ziko ofisi ya maktaba Zanzibar, ofisi ya maktaba kuu Zanzibar. Tarehe 28 itakuwa siku ya kurejesha fomu ambazo zitarejeshwa katika ofisi hizo hizo tulizozitaja. Kwa Dar es Salaam au Tanzania bara ni hapa Mwananyamala, na kwa upande wa Zanzibar ofisi ya maktaba kuu zilizoko Zanzibar. Tarehe 29 na 30 itakuwa ni siku ya kupitia fomu ambazo zitakuwa zimerejeshwa. Hiyo itakuwa ni kazi ya kamati ya uchaguzi. Tarehe 31 mwezi wa 3 kamati ya uchaguzi itatoa orodha ya awali ya wale waliorejesha fomu za kugombea uongozi. Tarehe 1 hadi tarehe 3 kamati itapokea rufaa kama zipo za watu ambao watakuwa wanapinga wale watu ambao wamejitokeza kugombea nafasi za uongozi. Tarehe 4 kamati itatoa maamuzi, kamati ya rufaa itatoa maamuzi ya rufaa ambazo zimewasilishwa. Na tarehe 7 mwezi wa 4 kamati ya uchaguzi itatoa Orodha ya mwisho ya wagombea ambao wamepita vigezo vyote kama vilivyoainishwa katika kanuni za uchaguzi. Tarehe 7 mwezi wa 4 mwaka 2026 mpaka tarehe 11 mwezi wa 4 2026, wagombea wamepewa fursa ya kunadi au kufanya kampeni kwa ajili ya kuomba kura wakati wa uchaguzi. Tarehe 7 mpaka 11 ni siku karibu 5 hizo ambazo wamepewa wagombea kujinadi au kufanya kampeni kwa ajili ya kuomba kura kwa wajumbe wa uchaguzi. Na tarehe 12 mwezi wa 4 kama nilivyotangaza hapo awali, ndio itakuwa siku ya uchaguzi ambao utafanyika